Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Happy Mother's Day kuelekea kwa kina mama wote ambao mnanitazama hapa kwenye hichi kituo chetu cha Kenyan Media. Asante sana kwa sapoti yenu ambayo mmeweza kunipea kwa namna moja au nyingine. Mwenyezi Mungu awabariki. Nyinyi ni watu wa nguvu. Na akina baba msinune, siku yenu itakuja, nitawasherehekea. Sasa watazamaji wangu, mpasuko na mlipuko umetokea ndani ya chama cha ODM, mahala ambapo viongozi sasa wanalimana hadharani. Ruth Odinga, Women Rep wa kaunti ya Kisumu, wameingia kwenye cheche za maneno na waziri wa fedha, waziri wa pesa John Mbadi, mahala ambapo John Mbadi anaambia Ruth Odinga kwamba ODM si ya familia ya Raila. Kwa hivyo CS Mbadi anamwambia Ruth Odinga kwamba asifikiri chama cha ODM ni chao, hata wao waliweza kupigania hicho chama. Lakini kulingana na Ruth Odinga anaeleza kwamba John Mbadi ametikizwa na vuguvugu la Edwin Sifuna. Kwa hivyo njia moja ya kulinda kiti ambacho William Ruto alimpea, kiti cha waziri wa pesa, ameamua kutoka na kutaka kumpindua mtu mwenye anaitwa Oburu Odinga kutoka kwa uongozi wa chama cha ODM ili atafutie William Ruto kura kutoka upande wa Luo Nyanza. Inaonekana kwamba kulingana na John Mbadi anaona kwamba Oburu Odinga hayupo serious kumtafutia William Ruto kura, na John Mbadi anaona kwamba William Ruto asipopata kura kutoka Luo Nyanza atapoteza nafasi ya uwaziri, na ndio maana anapiga kelele hadharani. Kindly, as you watch this video, I'm humbly requesting you that you subscribe and turn on the notification bell. Kisha subscribe, vile vile tafadhali like video. Ukilike video automatically unakubali kazi ambayo ninaifanya.
Party does not belong to one community. As my colleagues have said, this party, Raila has been supported by people across the country. In fact, it is not even the four regions. Raila has been supported by Turkanas. Turkanas have been very much solid behind ODM. And so, my view is that we need to be clear. We need to be sure how many soldiers are here. How many soldiers are here? Northeastern have been supporting ODM. We have two governors today from Northeastern province in ODM, out of three. This is a national party. ODM does not belong to the Luo community. It does not belong to one community. In fact, ODM does not belong to Siaya, where we have senator trying to fight with the governor. I mean, governor trying to fight the senator. It does not belong to a family. You know, we have a party where someone, because she is sister of a party leader, she thinks she can also order us around. You cannot. We have supported this party. I know Baba has been a very solid leader. We must now manage the transition. Baba is no more. This is post-Raila era. We must be candid, we must be forthright, and we must chart our way forward. You cannot keep us Back, Baba said this, Baba did not say this. Where is that Baba now to give us the evidence whether he said or he did not say? He's not there anymore. It's 6 months. Baba did a lot for us, but we also fought for Baba. So if you are Baba's sister, please respect us. If it were not for us, Baba would not be the person he was by the time he was dying. You must know it is your brother who is the party leader. You must know Gladys Wanga is the chairman. You must remember Simba Arati is the deputy party leader. You must know Abdul Swamad is the deputy party leader. Hii maneno ya kubembelezana mtaharibu hii chama. And I am speaking to you with love. Without this party, you are weakened. Let us remain the way we were. This party, if it is strong, many of you will come back to parliament. Many of you will win back their seats. With a weaker party, it is harder, it is more difficult.
Sasa maneno hayo ya Waziri Mbadi aliweza kuyazungumza kipindi ambapo ODM iliweza kuandaa kikao upande wa Mombasa wiki iliyopita. Na kulingana na Ruth Odinga kwenye chapisho ambalo ameweza kuliweka hapa refu sana, sitaweza kulisoma lote. Anaeleza kwamba kipindi ambapo Mbadi alikuwa anashambulia familia ya Odinga na hata kuenda up to an extent kusema kwamba iwapo hata Raila Odinga angekuwa hai sasa hivi hakuna kitu ambacho angekifanya. Anasema kwamba kwenye huo mkutano kutoka kwa familia ya Odinga, yeye peke yake Ruth ndiye alikuwa. Oburu Odinga hakukuwa, Raila Odinga Junior hakukuwa, Winnie Odinga hakukuwa, wala Ida Odinga hakukuwa. Kwa hivyo kulingana na Ruth Odinga anasema kwamba alijaribu kuangalia kila kona akakuta kwamba yeye peke yake ndiye alikuwa kwa ile mkutano. Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa anashambuliwa. Na kulingana na Ruth Odinga anasema kwamba kushambulia familia ya Odinga, that is disrespect. Sasa Ruth Odinga anasema kwamba inaonekana kwamba William Ruto ameweza kumwambia kushambulia familia ya Odinga kwa sababu wanaonekana kwamba wataki kumtafutia kura. Sitaki nisome chapisho lote. Kuna kitu ambacho Ruth Odinga amekizungumza hivi kwamba "I have been the loudest preacher of ODM unity. I have stated on several occasions that having the two factions will not help us in the long run. But our excitement of holding a plum cabinet secretary position, Mbadi and others think the ODMs and particularly Ruth Odinga are the problem. Is this bashing of the Odingas the only way to guarantee him another 5 years as CS of Finance? It is in public domain that he, Mbadi, is demanding voters of Luo Nyanza to make a certain political choice or else he will be denied that extra 5 years as he has enjoyed the 2 or so years thus far. Is this the reason? Are the Odingas the obstacle of this joy, of his joy?" Unaona hapa mpenzi mtazamaji, baada ya Mbadi kushambulia familia ya Odinga, sasa Ruth Odinga anauliza Mbadi hivi, je, familia ya Odinga ndio inataka kukunyang'anya nafasi ya kuendelea kukuwa waziri wa pesa katika taifa letu la Kenya? Kulingana na Ruth Odinga anasema kwamba Mbadi amekuwa akifurahia hii kazi ya waziri Na hivyo ameona ni lazima achangie kutafuta huyu Mbadi ameona kwamba ili aendelee kusalia pale ni lazima achangie kutafuta kura kutoka Luo Nyanza. And that is the reason as to why mmekuwa mkiona akiita wazee Nairobi, sijui anaitwa Unagi, anawapeleka Nairobi, anavalishwa nguo, sijui anapewa mkuki, sasa amekuwa elder. He wants to take over ODM. Na ndio maana Robert Alai amekuwa akipush kwamba Oburu Odinga apewe nafasi ya kupumzika, atolewe wadhifa wa kuwa party leader, mtu mwingine atafutwe, na mwenye atatafutwa automatically ni Mbadi mwenye amekuwa akizunguka akitafuta hii nafasi. Kwa hivyo wameona kwamba power himself Oburu Odinga hataweza kutafuta kura na kumsaidia William Ruto. Kwa hivyo kulingana na Ruth Odinga anaeleza kwamba Mbadi ameona kwamba ili aendelee kuenjoy kuwa waziri lazima azunguke amtafutie William Ruto kura, na ili yeye aweze kuzunguka lazima aweze kuondoa baadhi ya viongozi fulani kutoka kwa uongozi wa chama cha ODM. You remember Mbadi yeye ndiye alichochea mpaka Sifuna akafukuzwa. Baada ya Sifuna kufukuzwa, Sifuna amekuwa more powerful, ameshindwa cha kuzungumza tena. Anataka kuondoa Ruth Odinga kutoka kwa usimamizi wa chama because you know Ruth Odinga is one of those leaders in ODM. Because Ruth Odinga has been against of the Linda Ground faction ambayo inaongozwa na kaka yake Oburu Odinga. Kwa hivyo inaonekana kwamba maamuzi yalikwisha undwa kwamba Ruth Odinga afukuzwe, na ndio maana umeweza kuona Mbadi anazungumza mabaya kuhusu Ruth Odinga, na Ruth Odinga amemwambia kwamba chama cha ODM kiliundwa na wananchi, because kuna penye aliweza kumwambia hivi: "I do not intend to use the Odinga name to seek favors. I will speak with the people. I will lay out my agenda for the people of Kisumu. And should they buy it, then they should clearly vote for me. If Mbadi and others in ODM have run out of ideas, Odinga name will not be the punching bag. And if I will need political support of true friends of Raila Odinga, I will look for them. I know where to find them." Sijui kama unanielewa mpaka hapo mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo inaonekana Ruth Odinga amegundua kile ambacho mtu mwenye anaitwa Mbadi anataka kufanya. Akaendelea kumwambia kwamba it is not the ODM party that made Raila Odinga. It is the people of Kenya who made him who he was in life and even in death, because of what he stood for. And out of that, he and others made the ODM party. There were other parties before ODM, and he moved with the people. And if you have forgotten what Raila Odinga stood for, some of it captured in the 10-point agenda he signed with President William Ruto will help. Yes, he is dead and buried like Mbadi said it. But these followers are not dead. But his followers are not dead, nor his ideology. It is easier to inherit the party or anything else Raila. Okay, it is easier to inherit the party or anything else Raila left behind, but you have to earn that support of his followers, not by coercion and other forms of inducements. Kwa hivyo Ruth Odinga amekwisha gundua kitu ambacho Mbadi anataka kufanya, na Mbadi he wants to take over the ODM From Oburu Odinga. And that is the reason as to why amesema kwamba ODM does not belong to the family of Raila or Odinga. So it seems that William Ruto has told Mbadi, for you to remain being the CS for Treasury, make sure that you take over as the party leader of ODM and make sure that you take over as the kingpin of Luo Nyanza. Na hiyo ndiyo Mbadi anajaribu, but that will explode further. Jua kwamba Winnie Odinga naye hajaanza kuzungumza. Jua kwamba kaka yake Winnie Odinga, Raila Odinga Junior, naye hajazungumza. Kwenda hapa mbele mambo yatakuwa makali. I don't know what is your take. See you in the next video. Asanteni sana. But wacha nikwambie, ODM ya Gladys Wanga imekuwa ikimtusi Rigathi Gachagua kwamba yeye ni mkabila. But let me tell you, John Mbadi is worse than Rigathi Gachagua the way they think. Mbadi ni mkabila sana.